Moja insha Allah Mwenyezi Mungu anatujalia mbele, tutaendelea kushinda.
Ukubwa wa Simba udhani kama hichi unachokifanya ni kitu cha kawaida sana kwa kushinda mechi goli moja dhidi ya Polisi Tanzania.
Timu tuliyocheza nayo katika msimamo wa ligi unaiona ni timu ngumu, ni timu ambayo inaweza kupambana, ni timu ambayo inahitaji matokeo, ni timu ambayo ni ngumu kuifunga wakipaki basi. Lakini sisi tumejitahidi kupangua ngome yao, tumepata goli Bernard Morrison na Lali Bwalya amedumbukiza kwenye nyavu. Kwa hiyo lazima nipate furaha popote Simba inaposhinda, mimi nakuwa na furaha.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii ni moja ya timu ngumu ambazo mlitamani kuzifunga ili msherekee leo?
Sio leo tu. Hii ni timu ngumu ambayo kwa sababu inatukamia sana. Tukifunga lazima tushangilie, na ushindi wowote sisi lazima tushangilie kwa sababu ndio mafanikio yetu.
Nimefurahi uwanja tumetoa gundu. Amini wasiamini, yani nimelala nikaota vibaya sana ile mechi na Galaxy. Nikajua kabisa uwanja umetengenezwa vibaya sana. Simba nyumbani hapa hapa mara zote kuanzia Mazembe, Simba Day, sijui tukacheza na nani na nani sijui. Na mwisho siku natushindilia tatu nyumbani, magoli haya ya kipuzi. Nikaamini kwamba bado kidogo naingia viongozi naambia jamani, pale tupige dua. Lakini leo alhamdulillah dua zangu zimesikika, tumetoa ile gundu tumetoa. Kila siku tutakuwa tunashinda kwa Mkapa. Hatutofungwa tena kwa Mkapa. Amini hicho kitu. Tushafungua.
Hamtafungwa tena.
Alafu nawaambia mimi viongozi wanirudishie kipa, nini kocha wa maviungo na kocha wa makipa. Na washauri sana, nawaambia kila mara wanirudishie yule kocha. Yule kocha yuko vizuri sana. Wote wale kocha huyu Gomez mwache aende. Mwache aende tu. Au lazima sio bahati yake. Hakuwa na bahati na Simba alhamdulillah. Pia vile vile nawaambia kuteleza sio kuanguka. Sawa eh? Kuteleza sio Mwenyezi Mungu ana shani yake. Saa nyingine tumetoka huku tumeangukia huku. Huku tumeanguka, sasa nyingine tutakuwa mabingwa huku. Amini hicho kitu. Simba kwa mchezo huu hapa tumecheza hivi kwa kukamiana. Simba atakuwa bingwa msimu huu tena na atakuwa bingwa shirikisho.
Mtu akijua anataka kuongea na media aende aongee pointi, sio hata kama timu imefungwa, sio naenda kuropoka maneno, unatukana na wachezaji, unatukana na makocha. Mambo hayo sisi hatuyataki. Tutaanza kusaka mmoja mmoja kwa sababu uwezo tunao. Uwezo tunao sisi wa kusaka mmoja mmoja baada ya mwingine sehemu yoyote tunawaambia sisi. Kingine tunaomba hivi, TFF uangalie mpira wa Tanzania unapoelekea siku. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu hata nyinyi mmekuwa mashahidi. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Marefa amekaa kimya. Na hiyo mguu wa shingo, mguu wa mbavu ni Simba Sport ikiwa inacheza. Mimi sina mengi. Naitwa Gift Lema, dereva wa kamati ya Roma.
Kama tunaamua tucheze mpira bwana, tujue tucheze mpira. Kwa sababu haiwezekani kila mechi tunacheza sisi Simba lazima itokee malalamiko. Hilo la kwanza. La pili, mimi naunga mkono yaliotoka kuongea sasa hivi. Simba ni yetu sisi. Ikifungwa yetu, ikishinda yetu. Hatuna sababu ya kulalamika lalamika. Umeelewa bwana? Hauwezi kumtukana mchezaji wala huwezi kumtukana mtu yoyote. Ndio tumekuja kushabikia Simba, na Simba sisi tupo muda mrefu. Na sisi Simba inapoumia, inapofungwa sisi tunaumia wote. Hata sitokee asitokee mtu akajiona yeye ndio ile Simba ikifungwa kama kafungwa sana yeye.
Yaani tunalia pamoja, tunafurahi pamoja.
Kama huwezi kupata timu nyingine ya kushabikia. Na tunawaomba mashabiki, na tunaomba viongozi wa matawi, mtu yoyote mwanachama atakayejitokeza kwenye media kuongea vitu vya kipuuzi, katiba ya Simba ipo wazi, avuliwe wanachama. Avuliwe wanachama.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.